Kama ulishawahi kutembelea kwenye nchi za maajabu zaidi duniani, basi hayo yote ni 9. 10 ni nchi kutokea katika bara la Ulaya ambayo wataalamu wameipa majina kuwa ni nchi yenye mambo ya ajabu. Na tena ni nchi ambayo inatajwa kuwa ni nchi ya moto na barafu. Na kwenye nchi hii hata uzunguke vipi huwezi kabisa kukutana na udongo ama mchanga mweupe. Yaani nchi yote inazungukwa na udongo mweusi na mchanga mweusi. Hata katika maeneo ya fukwe na bichi nako pia kumezungukwa na mchanga mweusi ambao ni adimu kabisa kupatikana. Yaani bichi zao zinaitwa Black Beach kwa sababu maeneo hayo yamezungukwa na udongo ama mchanga mweusi.
The Black Sand. It's the largest volcanic island on Earth.
Na nchi hii ndiyo nchi ambayo inaongoza kwa milipuko ya volkano duniani. Yaani unaweza kupita kwenye barabara fulani na kwenda mahali fulani, lakini wakati wa kurudi ukakuta barabara yote imezibwa. Yaani volkano imeripuka na kisha kuziba barabara. Na hata ukikuta madimbwi ya maji kwenye nchi hii wala usithubutu kabisa kuweka hata mguu wako, kwani kwenye nchi hii maji yanachemka kama yapo jikoni. Na tena unaweza kupika na hata kuchemsha maharage na yakaiva kabisa kutokana tu na joto la maji hayo ambayo yanapatikana ardhini. Na kwenye nchi hii kila kitu ni maajabu ya kipekee kweli kweli. Yaani hata maji yanayopatikana hapa yana rangi ya maziwa ya bluu. Na tena maji haya ni maji ambayo huwezi kuyapata kwenye nchi yoyote ile. Na tena muda wote maji haya ni maji ambayo ni ya joto. Na licha ya kwamba nchi hii ni nchi ambayo ni ya baridi kali, lakini maji haya yote ni maji ya moto. Maji ambayo unaweza kuoga na kujisikia vizuri wakati wowote ule. Na nchi hii pia ni nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na mazingira na hewa safi. Yaani kuna makampuni kabisa ambayo yanauza hewa safi ya nchi hiyo, na ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi sana. Na nikwambie kwamba jambo hili huwezi kulikuta mahali popote isipokuwa katika nchi hii katika bara la Ulaya. Na cha kushangaza zaidi kwenye nchi hii hakuna kabisa mbu. Yaani hata uzunguke nchi nzima wala huwezi kukutana na mbu. Na hiyo inasababisha nchi hii kuondokana kabisa na ugonjwa wa malaria, ambapo ni tofauti kabisa kwenye nchi za Afrika na nchi zingine ambazo bado malaria imekuwa bado ni changamoto kwa jamii nyingi sana. Na ukitazama video hii huenda ukawa umewahi kuiona mahali fulani hivi, kwani hii ni picha ambayo imeenea kwenye mitandao mingi ya kijamii na inaonyesha nyumba hii ikiwa imejitenga zaidi, na picha hiyo imepigwa katika nchi hii na nyumba hii bado inapatikana mpaka leo. Lakini swali, nchi hii ni nchi gani na kwa nini wakaiita ni nchi ya barafu na moto? Kufahamu hayo yote zaidi, endelea kuitazama simulizi hii kwenye YouTube ya 7 Media, na mimi ninaitwa King DI. Asante na hongera zaidi kwa kuendelea kuichagua 7 Media. Na simulizi yetu leo inatupeleka mpaka kwenye nchi ya Iceland, nchi ambayo ni ya kifahari zaidi inayopatikana katika bara la Ulaya, yenye jumla ya watu 370,000 na ukubwa wa kilomita 100,000 peke yake. Na nchi hii imezungukwa na maporomoko ya maji na mito ya kuvutia, ambapo wakati wote maji yanapita na kutiririka. Na unaweza kusimama mahali popote na kupiga picha, kwani mazingira yake ni mazuri na huenda umewahi kukutana nayo kwenye baadhi ya vifaa vya kielektroniki kama simu na laptop. Na nchi hii ya Iceland hapo zamani ilikuwa ni nchi ambayo ni ya kimasikini sana, ambapo watu wake walijishughulisha zaidi na kilimo pamoja na uvuvi. Lakini baada ya miaka kadhaa nchi hii imeibuka na kuwa nchi ambayo ni ya kitajiri zaidi na ni gharama zaidi kuishi katika nchi hii, na kushika namba 2 ikitanguliwa na nchi ya Switzerland. Na Iceland pia ni miongoni mwa nchi ambazo zina baridi kali zaidi, na mazingira yake ni mazingira ya barafu moja kwa moja, na ndio vivutio ambavyo watu wengi hupendezwa zaidi na nchi hii ambayo ina maajabu kede kede, nchi ambayo inaonekana kuwa ni nchi ambayo ina amani na mazingira mazuri zaidi ukilinganisha nchi zote duniani isipokuwa Switzerland.
Nikushukuru kwa kutazama simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Neto King DI. Asante na hongera zaidi kwa kuendelea kuichagua 7 Media. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment ili kufahamu na kupata video zetu ambazo tutakusogezea kwenye simu yako mkononi.